Upande wa Jamhuri katika kesi ya mauaji ya mtoto Asimwe Novath mwenye umri wa miaka 2 mwenye asili ya ualbino umewasilisha maelezo ya ushahidi katika hatua ya awali ukieleza kwamba utakuwa na mashahidi 51 na vielelezo 27 vikiwemo vielelezo halisi 10. Katika maelezo hayo ya ushahidi, mmoja wa mashahidi ameeleza mbinu iliyotumiwa na washtakiwa kumpora mtoto huyo na kutokomea naye kusikojulikana, ambapo pia ikitajwa ahadi ya gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 kwa baba wa mtoto. Asimwe aliporwa na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwao kijiji cha Bulamula, kata ya Kamachumu, wilayani Muleba mkoani Kagera, Mei 30 mwaka 2024 majira ya saa 2 usiku na kutokomea kusikojulikana. Baada ya siku 17, mabaki ya mwili wa mtoto huyo yalipatikana yakiwa yamefungwa kwenye mfuko wa sandarusi na kutelekezwa chini ya kalavati lililoko barabara ya Makongora, kitongoji cha Kabionda, kata ya Ruhanga, wilayani Muleba. Aidha, siku kadhaa baadaye, jeshi la polisi lilitoa taarifa ya kuwashikilia watu 9 akiwemo baba wa marehemu Novath Venant na Padri Elpidius Rwegoshora na kufunguliwa kesi ya mauaji namba 17740 ya mwaka 2024 katika mahakama ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Washtakiwa hao 9 wamesomewa maelezo ya awali na wakili wa serikali Eric Mabagala juu ya kuhusishwa kwao na shtaka linalowakabili la mauaji ya kukusudia ya mtoto Asimwe Novath Mei 30 mwaka huu wa 2024.